Dakika 90 hapa katika uwanja wa Uhuru. Ndugu yangu, pasina shaka na wewe utakuwa umezitazama hizo dakika 90 ndugu yangu.
Nimezitazama dakika 90 za mchezo wa bila bila. Tunamshukuru Mungu, tumeona kikosi chetu, tunacho kikosi. Yaani kuta kupepesa macho, viongozi wetu wametusajilia kikosi, tunacho kikosi. Kama SAKHO Simba huwa naiamini, naamini benchi la ufundi, naamini viongozi wangu ambao wamesajili wachezaji. Mambo mengine wao tunaweka kando, lakini kwa wachezaji, kwa kweli wachezaji tunao. Tuendelee kuwavumilia wachezaji wetu. Ligi kuu inaenda kuanza. Kabla ligi kuu kwanza, tunaenda kucheza ngao ya jamii ambao tutakuwa hapo Zanzibar. Hakika ya kwamba tumeficha silaha zetu wasije wakazifanyia ushirikina. Silaha ambazo tumezificha tutaenda kuzifichua huko Zanzibar.
Sako unasema?
Hakika nakwambia tumeogopa ushirikina, kwamba silaha zingefunguka leo ushirikina ungekuwa mkubwa zaidi, lakini na hakika kule Zanzibar nakwambia kama wanajua wasilete timu uwanjani, ila kama wanaona kwamba twende hivyo hivyo tunaenda kuwapiga goli 7.
Bwana Sakho, nizungumze jambo moja bwana, mimi na wewe.
Ndio.
Jambo limekuwa gumzo kweli kweli. Kwa nini Murtaza Ali Mangungu hakupewa kipaza kuzungumza na wanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club? Maoni yako ni yapi haswa kwenye hili ambalo kila shabiki wa Simba Sports Club akitoka nje anazungumza haya maneno?
Labda na wewe nikuulize kama mwandishi wa habari, kwa nini hajapewa na kwa nini hujamuuliza kwa nini hajavaa jezi ya Simba? Leo ni siku kila mwana Simba anayependa Simba kavaa jezi ya Simba. Iweje yeye hajavaa jezi ya Simba? Yaani lazima tuwe tunahoji. Yeye hajavaa jezi ya Simba, tumjue ni mwana Simba ama sio mwana Simba. Wana Simba wote hapo walioingia ndani ya uwanja wa taifa wa shamba la bibi wote wamevaa jezi za Simba. Hakika hakuna mtu ambaye hajui kwamba yeye hajavaa jezi za Simba. Viongozi wote wamevaa jezi za Simba, yeye kwa nini asivae jezi za Simba? Ndio maana tunasema kuna ulakini hapo, kuna tatizo. Kuna tatizo, au huenda sio mwenzetu, au huenda ikawa ni mwenzetu, lakini tunasema kwamba kuna tatizo. Kwa nini asivae jezi ya Simba? Na leo ni sherehe ya Simba. Kila mwana Simba anayependa Simba kavaa jezi ya Simba.
Bwana, mimi nataka nizungumze jambo moja.
Ndio.
Kwenye ile hotuba aliyoitoa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na bilioni 30, hata kesho kama mtaidhinisha wana Simba Sports Club, pesa iko tayari kwenye kutoka. Nini haswa mwekezaji anahitaji haswa nyinyi wana Simba muweze kuthibitisha ama kupitisha hilo jambo ili bilioni 30 liweze kutoka? Nyie mnalijua haswa?
Labda mimi nipende kuambia tu mwandishi wa habari kwamba Simba kama Simba kuna mambo tumefichwa na kuna mambo amefichuliwa, na masuala ya masuala ya kadi. Kadi tumeambiwa ni nani ambao wanakuhamisha, wanajua wao. Sawa. Kadi kama kadi, kuna vijana wengi wenye umri wa miaka 30, 25, 35 hawana kadi za wanachama. Wataichangiaje klabu yao? Na Mo hawezi kuikwamisha kama alivyosema Mo, sio yeye anaweza kukwamisha jambo kama hili. Wanaokwamisha jambo kama hili la masuala ya nini ya kadi za wanachama, tunaye sisi wenyewe ambao tumempigia kura.
Nani huyo?
Murtaza Mangungu ndio wa kuidhinisha masuala hayo yote ya kadi ya wanachama. Kwa hiyo hilo lote limefichuliwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumwambie tu kiongozi wetu kama Mangungu ajitahidi sana, vijana wanataka kadi ya wanachama. Kama yeye ndio analikwamisha hili swala, tumeshalijua. Kwa hiyo tusiye tukaonana wabaya, kila mtu anahitaji Simba yake, anahitaji kuwa mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi hapa nina miaka 45. 45 nimepata kadi yangu mimi 2011 ndio nimepata kadi yangu ya wanachama.
Sako, mwenyekiti pale Mohamed Dewji amesema kwamba muondoe makundi ya kuzungumza, kutengana, huyu kuzungumza hivi, tutegemee Sakho zile kelele za hatutaki Mangungu zikipungua.
Zitapungua kama atafanya vizuri Mangungu, kelele hizo zote zitapungua, zitakuwa hamna. Hakuna mtu anapenda kuwa na makundi kama wao. Kwa jambo nililolisema mimi.